CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru. Nikushukuru sana na nitaendelea kukushukuru mara zote ndugu yangu Paul Makonda kwa namna unavyosimama na wanyonge wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Imekuwa ni tabia yako kuhakikisha kwamba baraka ya chakula iwe ndani ya mwezi wa Ramadhani, nje ya mwezi wa Ramadhani, unakumbuka wajane, walemavu wa namna mbalimbali na unawasaidia katika kila jambo. Mwenyezi Mungu aendelee kukubarikia sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ni kijana ambaye si mujamala kwamba ninampamba tu bure bure kwa sababu ni mwenzangu, bidhati kabisa tunaona kazi nzuri ambayo anaifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini namna pia anavyomsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Siku zote huwa ninasema kaifa yastaqimu dhillu wal'udu awaj, vipi kivuli kinaweza kunyooka na hali ya kuwa mti umepinda? Paul Makonda ni kivuli katika vivuli vya John Pombe Magufuli. Mti umenyooka ambaye ni rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iweje vivuli vyake vipinde? Unajua Makonda ni mpiganaji sana. Miaka miwili mitatu alitoa iftari kwa maimamu. Sasa maimamu wa Dar es Salaam wananisumbua kweli. Sasa mimi ninawaambia jamani, corona si mnaiona na mkuu ana majukumu mengi. Wanasema mzee tunakupa. Sasa fikisha salamu. Leo amewakumbuka walemavu hawa, hebu apambane kwa ajili ya maimamu wa Dar es Salaam kama afanyavyo miaka yote, na Mwenyezi Mungu atamsaidia. Akichemka awasiliane na mzee Mheshimiwa Rais, atamrahisishia mambo. Tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais. Siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi kwa juhudi na kazi za utumishi uliotukuka wa Tanzania.
Sisi kama taasisi tulikuwa hatuwajui, lakini mkuu wetu wa mkoa akasema hapana, watakuja watu fulani 100, watu fulani 100, watu fulani 100, wengine wako kule, wengine wako kule, hao ndio watakaokuja na hao ndio watakaokabidhiwa futari kwa niaba yangu. Kupitia network yake, kupitia mtandao wake, kuijua Dar es Salaam yake, anajua kila mmoja yuko wapi, ana shida gani. Tuombe taasisi kama zetu, kama Shikishki kama yetu, namna tulivyokuwa tunafanya kazi pamoja na serikali, wengine vile vile wafanye hivyo hivyo. Kufanya kazi wewe peke yako huwezi, utakuja kufanya tofauti. Kwa tujitahidi tuungane na serikali, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kwenda mbele, jamii tuweze kuipeleka, tuitoe katika sehemu moja kuipeleka katika sehemu nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe, atuafikishe na atuwezeshe.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.